Hali ya Simba inazidi kuwa ngumu. Hii ni mara baada tu ya mchezo wao dhidi ya Ihefu kusale na kugawana alama 1-1 katika ligi ya NBC. Simba wanaendelea kukata tamaa baada ya kuwa wanafanya vibaya katika mchezo yao, ambapo siku ya leo wametanguliwa kufungwa goli la kwanza na wao wameweza kupata goli la kusawazisha dakika 72 likifungwa na Clatous Chota Chama, hali ambayo imepelekea kocha mkuu wa Simba, anamzungumzia Benchika, kubaki uwanjani akiwa ametulia peke yake, akiwa ana hasira sana na sijui akiwa anafikiria nini, lakini imeonyesha ni jinsi gani amekerwa na matokeo ya Simba dhidi ya Ihefu. Simba wameendelea kuwa na mfululizo mbaya wa matokeo, sio tu kwenye ligi ya NBC. Tunafahamu wiki iliyopita pia Simba wameweza kuondolewa kwenye mashindano ya FA ambapo waliweza kutinga katika mikaju ya penalty, lakini hawakufanikiwa kushinda. Sasa kitendo hiki kimemfanya kocha huyu wa Simba unayemtazama katika picha hii, Benchika, baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Ihefu, aliweza kubaki peke yake uwanjani akiwa ana hasira sana, akiwa anatathmini ni wapi wamekosea, ni wapi wanaferi na nini wafanye ili waweze kufanya vizuri. Sasa kitendo ambacho kilimpelekea kukaa muda mrefu uwanjani, lakini kocha msaidizi aliweza kumrudia na kumuondoa uwanjani na kumpeleka katika chumba cha kubadilishia nguo. Je, una maoni gani kulingana na mfululizo wa michezo mibaya ambao wamekuwa wakionyesha Simba kutokuridhishwa pia na matokeo haya? Hebu ningependa kupata maoni yako kupitia alama ya comment hapo chini. Una mtazamo gani? Na pia endelea kusalia hapa hapa Bongo Info kwa kusubscribe. Na kukumbusha tu siku ya kesho Yanga atakwenda kutua dimbani dhidi ya Singida, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 10 kamili katika jiji la Mwanza. Nitakuwa nakusogezea updates zote. Unachotakiwa ni kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa tu pale tunapoziweka katika chaneli yetu hii. Endelea kusalia nasi, tukutane wakati mwingine.